Kwa kweli swala tunalolilalamikia, ndugu mtangazaji, kama ulivyoona, hali ni ngumu, hatuna choo. Tunashangaa uongozi unaoshughulika sasa hivi juu ya swala la choo uwanja wa Fisi hapa. Uongozi huo sijui umeenda likizo, sijui uko wapi, na hata mabwana afya tunawashangaa wako wapi. Hali kama unavyoona hatuna choo hata kidogo, matundu yameziba. Wakisema walete gari wanajifanya kuja kunyonya, wanajifanya kunyonya tu, wanafanya mara moja puu kwa hewa. Ukifika baada ya dakika 5 au nusu saa vyoo vimejaa vile vile. Kwa hiyo ndio swala tunalolalamikia, na sasa hivi imetokea limebaki shimo moja tu, wanawake, wanaume wote tunaenda kwenye shimo hilo hilo. Hivi meje ni mama kama mimi ndio naenda pale na wanaume hapo hapo tunajisaidia. Ndio hali tuliofikia katika wilaya hii. Na ushuru tunatoa kila mwisho wa mwezi, tunatoa sisi wafanyabiashara 20,000 20,000 kila banda. Huwezi ukampangisha mtu kwenye nyumba bila kuwa na choo. Ina maana sisi tunafanya biashara ya chakula na vinywaji, hapa hakuna choo. Ukitokea mlipuko hapa, ndugu mtangazaji, hakuna hata mmoja atakayesalimika. Masasi nzima paka wageni wote, magari yote yanatumia hiki choo.
Na tatizo kubwa sana la choo. Choo kimejaa na choo kinatumiwa na watu wawili kwa upande mmoja. Yaani hakuna upande wa baba wala mama. Upande wa choo cha kiume ndio kinatumika na wateja wote wa eneo la stendi na abiria kwa ujumla. Na vyoo sio safi. Tunaweza tukapata na mlipuko wa ugonjwa kutumia choo hiki cha serikali.
Mazingira ya choo chenyewe sio mazuri, sio rafiki na akishughulikiwi. Majuzi juzi tu alikuja watu wakasema wanapima hata kujenga choo kipya, mwisho wa siku kesho mpaka sasa hivi akijengeka maji shida, ukiingia ndani mchafu, mazingira sio mazuri.
Sisi tunaofanya biashara katika stendi ya Masasi tunakerwa, abiria wanakerwa, wanakuja kutusumbua majirani, abiria hawana sehemu ya kwenda chooni, na wote wanaofanya biashara katika stendi hii hapa hawana choo. Tunataka choo, ushuru tunatoa, kodi za pango tunalipa.
Tunachojaribu kukifanya hapa sasa, tunafanya kwa udharura, kwa sababu nimepata hiyo taarifa sasa hivi, wasaidizi wangu wameniambia kwa tayari tumesha contact watu wanatusaidia kunyonya maji taka. Kwa leo kesho tutanyonya maji taka yote ili vyoo vianze kutumika, na usafi inabidi sasa usimamiwe kwa kama inavyotakiwa. Tumeona huo changamoto, ndio maana kwamba ujue taratibu wetu ni kwamba mpaka tupitishe kamati ya fedha. Tayari tumeshapitisha kamati ya fedha, wametupa go ahead. Kwa hiyo tunachokifanya sasa tumeingiza kwenye manunuzi ili tuweze kufanya manunuzi kwa ajili ya vifaa vya pale na tufanye procurement ya kumpata fundi atakayejenga pale. Kwa hiyo ndio tuko kwenye mchakato. Tunaumaliza tu ndani ya nadhani wiki ijayo. Baada ya wiki mbili tutaanza kujenga choo kipya. Tukianza kujenga choo kipya kila tutakibomoa. Kitaendelea kutumika huku tunanyonya, kinatumika, tukimaliza tunakibomoa. Kwa hapo choo kilipo hicho ndio tutajenga tena kalo lingine kwa sababu kuna ufinyu wa eneo pale.